Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Urusi walio katika kundi la Battle Group West wamezuia majaribio matatu ya wanajeshi wa Ukraine kuzungusha wanajeshi wao katika eneo la Kupiansk. Msemaji wa kundi la vita Sergei Zabinski amesema Jumanne. Anasema wakati wa mapigano katika eneo la Kupiansk, wanajeshi kutoka Battle Group West waligundua na kuondoa vikundi viwili vya hujuma na upelelezi wa adui kutoka kwenye brigedi tofauti za 14 na 92 na kufanikiwa kuzuia majaribio matatu ya kuzungusha vitengo vyenye nafasi za mbele za adui karibu na vituo vya idadi ya watu ya Kamenka, Kislovka na Sinikovka, alisema kwenye video iliyochapishwa ya Zvezda TV kwenye chaneli yake ya Telegraph. Alikiri kwamba karibu na kituo cha idadi ya watu cha Zvezda, anga ya busara ilitoa mashambulizi kwenye ghala la matengenezo ya silaha na vifaa vya jeshi la adui. Kulingana na yeye, mashambulizi hayo pia yaliharibu maeneo sita ya uchunguzi wa Ukraine. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu bunduki ya kivita ya Ukraine katika eneo la Kherson. Msemaji wa huduma za dharura za kikanda ameripoti Jumanne. Anasema usiku milio ya risasi karibu na makazi ya Dnipropetrovsk iliharibu mtambo wa MM120 wenye risasi, na milio ya risasi pia karibu na makazi ya Antonovka imeharibu bunduki ya 122 mm 2S1 Gvozdika. Msemaji huyo alisema mashambulizi ya mizinga ya Urusi yamesababisha vifo vya watu 8 na kujeruhi wanajeshi 4 wa Ukraine. Msemaji huyo alisema. Kwingineko, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vimeanza kutumia mizinga ya Sovieti 152 mm badala ile ya NATO ya milimita 155 kwenye maeneo kadhaa ya operation maalum ya kijeshi ya Urusi. Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo LPR Andriy Marochko amesema Jumanne. Kulingana na taarifa yake, anasema katika ukanda wa uwajibikaji wa kikosi cha mapigano kusini katika maeneo ya Kupiansk, Krasny Liman na Donetsk kulitokea kupungua utumiaji wa bunduki za milimita 155 za magharibi na kuongezeka kwa utumiaji wa silaha za Sovieti 152 mm ilibainika. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wanaweza kufanya uchochezi kadhaa katika siku za usoni na kuanzisha mashambulizi ya kukabiliana nayo ifikapo Mei 9, wakati Urusi itakapoadhimisha siku ya ushindi. Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo wa Lugansk People's Republic Andriy Marochko amesema Jumanne. Anasema mwishoni mwa wiki hali ya hewa nzuri inatarajiwa ambayo itasaidia vikosi vya jeshi vya Ukraine kutumia kikamilifu silaha na vifaa vinavyotolewa na nchi za NATO. Pia kwa uhakika wa hali ya juu adui atajaribu kuweka giza siku ya ushindi, alisema akinukuu data kutoka kwenye ujasusi wa Urusi. Marochko aliongeza kuwa kwa sasa adui anakusanya nyenzo na njia za kiufundi na kuunda vikundi vya mashambulizi kwa vitendo vikubwa. Hivyo mwishoni mwa wiki hii na mwanzoni mwa ijayo, uwezekano mkubwa unabaki wa Ukraine kuanza tena awamu ya vitendo vya kukera. Kwingineko, jeshi la Urusi limeharibu kituo cha mawasiliano cha wanajeshi wa Ukraine karibu na kijiji cha Verkhnokamianskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk, afisa wa jeshi la Battle Group South amesema Jumanne. Hapo awali, kamandi ya jeshi la Urusi ilisema kwamba mizinga hiyo ilikuwa imeondoa kambi mbili za Kiukraine na takriban wanajeshi 20 wa maadui karibu na Belgorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kombora vya kusini mwa Urusi vimeshambulia kituo cha reli huko Kramatorsk katika eneo la Soledar Bakhmut. Msemaji wa kundi hilo Vadim Astafiev amesema. Anasema katika eneo la Soledar Bakhmut, wanajeshi wa makombora na mizinga wa kundi la vita kusini walishambulia kituo cha upakuaji wa mizinga cha reli huko Kramatorsk. Mitambo mingi ya roketi hiyo ya Tornado S vile iliharibu magari yaliyosheheni risasi. Wakati hayo yakishika kasi, mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Marekani Mark Milley amejadiliana na kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi vya Ukraine Valery Zaluzhny mwenendo wa mzozo kwa njia ya simu. Pande hizo zilibadilishana tathmini ya hali hiyo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na upande wa Marekani. Wao Milley na Zaluzhny walijadili uvamizi wa Urusi ambao haujachochewa na unaoendelea nchini Ukraine na kubadilishana mitazamo na tathmini. Upande wa Marekani ulisema kwamba Milley alisisitiza uungaji mkono usioyumba kwa uhuru wa Ukraine na uadilifu wa eneo wakati wa mazungumzo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimeharibu ndege 8 za angani zisizokuwa na rubani katika siku iliyopita. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatatu. Anasema uwezo wa ulinzi wa anga katika siku iliyopita uliharibu ndege 8 za anga za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani karibu na makazi ya Gorobyovka katika mkoa wa Kharkov, Kremenaya, Krasnorechenskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Vodanoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Peschanovka katika mkoa wa Kherson. Konashenkov alisema kupitia taarifa fupi ya operesheni maalum ya kijeshi. Kwingineko, Vikosi vya wanajeshi wa Urusi katika siku iliyopita vimeshambulia vikosi vya Ukraine karibu na Ugledar na Privolnoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Malaya Tokmachka katika mkoa wa Zaporizhzhia, na hasara ya majeshi ya Ukraine inakadiriwa kufikia wanajeshi 55. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti. Wakati hayo yakishika kasi, nikwambie usiku wa Jumapili vikosi vya Urusi vimeendesha mashambulizi makubwa kwenye vituo vya ulinzi vya Ukraine na kutatiza kazi ya mitambo inayotengeneza risasi na vifaa vya wanajeshi wa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bendera za AU na NATO zimechomwa moto katika maandamano ya May Day nchini Italia. Maandamano ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani May Day yaliyofanyika nchini Italia yalikuwa tofauti na nchi zingine barani Ulaya baada ya waandamanaji wenye hasira kuchoma bendera za Umoja wa Ulaya AU na za shirika la kijeshi la NATO zilizoko nchini humo. Kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Jamhuri ya Kiislamu la Iran IRNA, washiriki wa maandamano ya siku ya wafanyakazi duniani yaliyofanyika mjini Rome walichoma bendera za Umoja wa Ulaya na NATO kuonyesha upinzani wao dhidi ya hatua ya kutuma silaha na zana za vita huko Ukraine na msaada wa kifedha kwa serikali ya Kiev. Mjini Turin, Italia, waandamanaji wanaoipinga serikali waliandamana wakiwa wameshikilia wanasesere kumdhihaki waziri mkuu wa nchi hiyo Giorgia Meloni. Katika mji wa Potenza kusini mwa Italia, wafanyakazi walimiminika barabarani kupinga serikali ya mrengo wa kulia ya waziri mkuu Meloni. Mnamo mwaka uliopita pia, wakati wa maandamano ya siku ya wafanyakazi duniani, maelfu ya waandamanaji nchini Italia waliitaja NATO kuwa ni shirika la kigaidi na kutoa nara na kauli mbiu dhidi ya sera za shirika hilo la kijeshi na uungaji mkono wake wa vita vya Ukraine na vikwazo ilivyoiwekea Russia. Hapo jana na sambamba na maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani May Day, katika nchi nyingine za Ulaya kama Ufaransa, Ujerumani, Uswizi, Uingereza na Uholanzi ilifanyika maandamano makubwa ya wafanyakazi na vyama vya wafanyakazi vya nchi hizo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Hasara ya jumla ya Ukraine kwenye eneo la Donetsk imefikia zaidi ya wanajeshi 480 na mamluki. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumapili. Anasema kwa ujumla katika siku iliyopita katika mwelekeo huo Donetsk, zaidi ya askari 480 wa Kiukraine na mamluki wa kigeni waliondolewa pamoja na magari 12 ya kivita, magari 30 Howitzer D-20 na mfumo wa ufundi wa Gvozdika. Ghala la risasi za bunduki la kikosi cha 54 cha kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kiliharibiwa karibu na Belgorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Katika mwelekeo wa Donetsk, timu za mashambulio ziliendelea pia kuwafukuza wanajeshi wa Ukraine katika sehemu ya magharibi ya jiji la Artemovsk na kukomboa robo nne, jenerali huyo aliripoti. Kwingineko, usafiri wa anga wa Urusi, vikosi vya makombora na mizinga kutoka kwenye kundi la vita vya kusini vimepiga vitengo vya jeshi la Ukraine katika maeneo ya makazi ya Bogdanovka na Artemovskoe ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Zaidi ya hayo, kama matokeo ya shambulio la treni kwenye kituo cha reli karibu na makazi ya Kramatorsk ya Jamhuri ya Watu Donetsk, hadi tani 200 za vifaa vya risasi vya Kiukraine vimeondolewa. Huko katika Jamhuri ya Watu Lugansk, kwenye eneo la makazi ya Belgorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, wadhifa wa amri brigade ya 81 ya ndege ya kikosi cha wanajeshi wa Kiukraine ilipigwa karibu na makazi ya Sveza katika mkoa wa Sumi, msingi wa kutengeneza silaha na vifaa vya kijeshi vya eneo la 117. Vilevile, pigo la kombora kwenye nafasi za kupelekwa kwa muda za brigade ya 24 ya mitambo na timu ya kikosi maalum vya jeshi la Kiukraine katika makazi ya Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk imewateketeza askari 200 wa Kiukraine na wengine 280 walihamishwa na majeraha tofauti tofauti. Hadi askari 85 wa Ukraine waliondolewa kwenye eneo la Kupiansk. Huko eneo la Krasny Liman, ndege ya uendeshaji na mbinu na silaha katika kituo cha kikundi cha vita zimegonga vitengo vya jeshi la Kiukraine katika maeneo karibu na makazi ya Makeyevka na Chervonaya Dibrova katika Jamhuri ya Watu Lugansk pamoja na misitu ya Serebryansk, jenerali huyo aliripoti. Hasara za adui katika mwelekeo huo zilifikia zaidi ya askari 30 wa Kiukraine, magari manne ya kivita pamoja na mtambo wa Msta-B na D-30 Howitzer. Kwa kuongezea maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia, kundi la vita mashariki liliharibu vitengo vya adui katika makazi ya Ugledar na Vladimirovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwa mashambulizi ya moto na risasi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeangusha ndege isiyo na rubani iliyokuwa na kontena kwa ajili ya kupeleka vilipuzi aina ya C4 karibu na Energodar, ambako kuna kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia, vyombo vya sheria vya kikanda vimewaambia waandishi wa habari. Wanasema leo vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimegundua na kumwondoa adui ndege isiyo na rubani iliyokuwa na kontena la kusambaza vilipuzi vya C4 iliyosafirishwa hadi Ukraine kutoka Amerika karibu na jiji la Energodar, mwakilishi wa sheria alisema. Alisisitiza kuwa mzigo wa droni hauwezi kuleta uharibifu mkubwa kwa magari ya kivita, lakini inaweza kutumika kwa ufanisi dhidi ya raia. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeondoa ngome mbili za jeshi la Ukraine na kuwaondoa wanajeshi 20 wa Ukraine, kamanda ya kundi la kivita la kusini limesema Jumapili. Vitengo vilivyofanikiwa vya kundi la vita vya kusini viliondoa ngome mbili za wanajeshi wa Ukraine karibu na Belgorovka, Lugansk People's Republic. Matumizi makubwa ya makombora uwanjani yalifanya iwezekane kuwaondoa wanajeshi 20 wa Ukraine waliokuwa wanawalinda kwenye nafasi zilizokaliwa, mwakilishi wa kundi la vita amesema. Wakati hayo yakishika kasi kwingineko ni kwamba wanajeshi wa serikali ya Kiev wameshambulia kwa mabomu eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk mara 49 katika siku iliyopita. Raia mmoja aliripotiwa kujeruhiwa. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja wa uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema mapema Jumatatu. Katika saa 24 zilizopita, ujumbe wa DPR ulisajili mashambulizi ya mabomu katika eneo la Donetsk na vikosi vya Ukraine vilivyotumia bunduki za milimita 122, 152 na 155 mm. Kwa ujumla, jeshi la Ukraine lilifyatua risasi 198 dhidi ya DPR, ujumbe huo uliripoti. Vikosi vya serikali Kiev vilishambulia maeneo yenye watu wengi wa DPR ya Vladimirovka, Gorlovka, Donetsk, Yegorovka, Makeyevka, Mikhailovka, Nikolskoye, Novobakhmutovka, Novoselilovka, Vitoraya, Stepnoe, Yakovlevka na Yasinovataya. Jumla mashambulizi 48 ya makombora kwenye eneo la DPR yaliweza kusajiliwa Aprili 29. Kwingineko, msururu wa milipuko umeripotiwa kusikika katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev na pia katika miji mingine na maeneo ya nchi hiyo mapema Jumatatu kufuatia tahadhari iliyotangazwa uvamizi wa anga. Kulingana na idhaa ya televisheni ya Ukraine TSN, milipuko inasikika huko Kiev na katika mkoa wa Kiev na vile vile huko Dnipro inayoitwa hapo awali kama Dnipropetrovsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Silaha za kituo cha vita zimeondoa hadi shabaha 140 za wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Krasny Liman. Msemaji wa kituo cha mapigano cha Urusi Alexandra Savchuk ameripoti Jumatatu. Anasema katika mwelekeo wa Krasny Liman, mizinga kutoka kituo cha vita imegonga hadi malengo 140 ya adui. Wakati hayo yakishika kasi, wacha nikudokeze mengineyo. Mengineyo ni kwamba kamanda wa vikosi vya ardhini vya Ukraine Kanali Jenerali Alexandra Syrskyi amekiri kwamba wanajeshi wa Ukraine wanakabiliwa na hali ngumu huko Artemovsk inayojulikana kama Bakhmut nchini Ukraine baada ya kutembelea eneo la vita katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Viongozi wa juu wa Ukraine waliripoti Jumatatu. Hali huko Artemovsk ni ngumu sana, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilimnukuu kamanda huyo akisema kwenye ukurasa wake wa Facebook. Na Facebook ni moja mtandao wa kijamii unaomilikiwa na shirika la Marekani la Meta ambalo limepigwa marufuku kama shirika lenye misimamo mikali nchini Urusi. Wiki iliyopita kamanda wa kikosi maalum cha operation ya Ukraine Victor Khorenko pia alielezea hali ya Artemovsk kuwa ngumu. Artemovsk iliyoko katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR imekuwa kitovu muhimu cha ugavi wa kijeshi wa Ukraine. Usiku wa Aprili 3, Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, alisema kuwa bendera ya Kirusi ilikuwa imepandishwa kwenye ukumbi wa jiji. Yan Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin, alisema mnamo Aprili 18 kwamba vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa karibu asilimia 90 ya jiji. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.